Msanii wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz siku ya jana alitangaza kuwa ndoto yake kubwa ni kuja kuwa tajiri namba 1 duniani. Sio hapa barani Afrika, tajiri namba 1 duniani. Ni ndoto nzito kweli kweli. Msikilize hapa kabla sijaendelea na mengine mengi ambayo nimekuja nayo, kauli yake aliyoitoa siku ya jana wakati akizindua tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka 2024.
Je, kusema hii nasemaga kwa watu wangu wa chini, miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndio ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, yuko katika shule fulani, niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Haiko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kwa tajiri namba 1 duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea mniunge mkono katika hiyo product. Itakuwa ni miongoni mwa
Kama umemsikiliza vizuri, anadai kwamba ili jambo amekuwa akiwaambia watu wake wa karibu, so analijua wale watu wake wa karibu, kina Don Fumbwe, kina Ricardo Momo, kina Jamal na wengine wengi. So amekuwa akiwaambia kwamba ndoto yake kubwa ni kuja kuwa tajiri nambari 1 duniani. Sio tajiri namba 1 hapa Tanzania, cause hata Tanzania bado hajawa tajiri namba 1. Ila kwa wasanii ndo anawaongoza. Ila kufikia level za kina GSM, Ghalib Said Mohamed, au kufikia level za kina sijui Mo Dewji kidogo huko ni mbali. So hata huko bado hajafika, lakini anawaza kumpita mtu kama Elon Musk, anawaza kumpita mtu kama Jeff Bezos, anawaza kumpita mtu kama Bill Gates, anawaza kumpita mtu kama Mukesh Ambani mwenye utajiri wa dola za Kimarekani sio milioni tena, ni bilioni 116. Can you imagine? So mtu huyu anaota ndoto ya kuogopesha kweli kweli. Naweza kusema jamaa anaweza akawa. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani hapa duniani. Mi katika hii dunia bana nimejifunza kitu kimoja. Usimkatie tamaa mtu ambaye yuko hai anapumua, hata kama ni kichaa anaokota makopo barabarani. Usimkatie tamaa au kumdhihaki au kuona hataweza kuwa sehemu ambayo pengine wewe upo au kukupita wewe. Usimkatie mtu tamaa, lolote linawezekana kwa muda wowote. As long as hii ndoto anaiota ni ngumu kweli, yani ugumu upo, tena sio ugumu wa kawaida, ni ngumu sana, ila sio kwamba haiwezekani. Unaelewa hiyo kauli? Diamond kuwa tajiri namba 1 duniani ni ngumu sana, yani ni ngumu sana, ila sio kwamba haiwezekani, kwa sababu ukipiga mahesabu sasa hivi yeye ana utajiri estimation tunaangalia ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 10 tu. Yani net worth yake ni utajiri wa dola za Kimarekani milioni 10. Jamani, dola za Kimarekani milioni 10 ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 27 peke yake. So yeye yuko kwenye bilioni 27, hata bilioni 100 hajafikisha, ila anawaza kuwafikia kina Elon Musk ambao wana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 195. Can you imagine? Hizo ukiziconvert kuja kwenye shilingi za Kitanzania ni sawa na trilioni 520 na. Can you imagine? So anawaza kufika huko. Diamond anaota ndoto nzito sana jamani. Ila as I told you before, lolote linawezekana. Mi pia nakushauri wewe ndugu yangu, usikate tamaa. As long as uko hai unapumua, usikate tamaa. Endelea kupambana na kuwa na malengo kama haya. Akiwa na malengo kama haya, it means one day anaweza akawa even tajiri namba 1 hapa East Africa, right? Au tajiri namba 1 hapa nchini Tanzania, hata asipokuwa Afrika. Unajua hata kuwa tajiri namba 1 Afrika, mtu ambaye anatokea hapa Tanzania ni ngumu, right? Lakini sio kwamba haiwezekani. Naomba hiyo kauli yangu ichukue. Nimesema kwamba sio kwamba haiwezekani. Hakuna kitu kisichowezekana kwa mtu ambaye anapumua.
Hata wewe hapo one day unaweza ukawa tajiri namba moja kama unaiota ndoto, even hata kama uoti Mungu akaamua kukubless, unaweza ukajikuta unakuwa tajiri namba moja duniani. Kwa hiyo sio kwamba haiwezekani, it's not impossible, it's possible, but ni ngumu. Naelewa hiyo kauli eh? Even mimi pia mnaweza mkanisaidia one day, chombo changu hiki cha Middlesimba kikaja kuwa chombo nambari moja cha habari za burudani duniani. Yaani sio tu Afrika au sio tu Tanzania, duniani. Tena inabidi muanze kunisaidia jamani, inabidi muanze kunisaidia ndugu yenu. Tununue kamera za kisasa, so inabidi muanze kufanya donation. Kama unapenda kile ambacho always nimekuwa nikikifanya kwa miaka nenda miaka rudi, unachangia chochote kupitia nambari za simu. Hii ni M-Pesa namba 0767335755. Baada ya vifaa vyetu kupotea, hizi ni challenges za maisha, basi tununue vifaa vingine vya kisasa zaidi kutuwezesha end of the day tuje kuwa chombo nambari moja cha kutoa habari za burudani duniani kote, sio tu hapa nchini Tanzania. Nami pia hii ni ndoto yangu, na wa kuikamilisha ni wewe hapo. Mimi bila nyinyi si kitu. So nyinyi ndo watu ambao mtanisaidia kuikamilisha hii ndoto. Na imani pia Diamond Platnumz anawahitaji watu kuikamilisha ndoto yake ya kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Cause kama umemsikiliza vizuri kwenye ile kauli yake, kuna sehemu amesema kwamba anakuja na product nyingine hivi karibuni. Hatujui sasa ni product ya aina gani, ni kinywaji au ni nini, ye mwenyewe nahisi anajua. Influence anayo yeye, lakini mtonyo nahisi hata kama akishare na tajiri yoyote, it's fine. By the way, ranks za matajiri right now ile tunaita top 15 duniani kote, matajiri, watu matajiri zaidi duniani, huwezi amini hakuna mtu kutoka barani Afrika. Aliko Dangote hayupo, lakini pia right now amepinduliwa. Aliko Dangote amepinduliwa na Johann Rupert and family ambao wao wamempita Aliko Dangote kwa utajiri, walikuwa nambari 2. Right now huyo jamaa ndo yuko nambari 1. So Aliko Dangote amerudi nafasi ya pili. By the way, according to jarida la Forbes, orodha ya watu matajiri zaidi duniani, anaanza Elon Musk, pia huwezi amini amepinduliwa. Anaanza mzee mmoja anaitwa Bernard Arnault, yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 233. Hapa tunaongelea dola za Kimarekani bilioni, sio kwamba eti ni bilioni za Kitanzania, ni bilioni za dola za Kimarekani. So unaweza kufanya conversion zije kwenye shilingi za Kitanzania, utaona zinakuja ngapi. Nafasi ya pili ndo anakamata Elon Musk, yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 195. Nafasi ya tatu ni Jeff Bezos, dola za Kimarekani bilioni 194, yana dini na technology, nadhani mnamfahamu vizuri. Nafasi ya nne ni Mark, yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 177. Huyu ni mmiliki wa Facebook as well as Instagram pia pamoja na WhatsApp. Nafasi ya tano ni Larry Ellison, yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 141. Bill Gates nafasi ya saba. Can you imagine? So kuna watu wana mitonyo kweli kweli. Mukesh Ambani, tajiri namba 1 bara la Asia, anakamata nafasi ya 9. Hamna Mwafrika hapa. Mpaka nafasi ya 15 hakuna Mwafrika. Ila Diamond hata hajawa tajiri namba 1 hapa Tanzania, hajawa tajiri namba 1 Afrika, anawaza kuwa tajiri namba 1 duniani. Ni ndoto ambayo kila mtu anaruhusiwa kuiota. Ni ngumu sana, ila sio kwamba haiwezekani. Chukua hii, itakusaidia hata wewe pia kwenye harakati zako za kupambana na maisha. Ni ngumu sana, na ndio maana imeandikwa iwe ngumu ili wawe nayo wachache, ila sio kwamba haiwezekani. It's not impossible, it's possible. As long as mtu anapumua, lolote inawezekana kwa muda wowote. Ukimwona mtu anapumua, jua kwamba huyo mtu anaweza kuwa mtu yoyote kwa muda wowote. So usimkatie mtu tamaa. Tuamini Diamond Platnumz yes anaweza kuwa tajiri namba 1 duniani one day, as long as anaota na anaamka kupaka rangi zile ndoto zake. Msimwamshe usingizini eti asije akajikojolea. Anaweza kuwa tajiri namba 1 barani Afrika na duniani, na kila mtu akabaki ameshangaa. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middlesimba ndio majina yangu. Bye bye till the next time.